Mmekuwa mkijitafuta sana mbele ya watani zenu. Vipi leo kuna uwezekano ninyi mkajipata?
Yaani nilikuwa nikilala kwa hii vibe Simba tulivyokuja kwa kasi. Yaani nilikuwa namtafuta udi na uvumba. Unajua kama unamjua nani unamtafuta nani Swala. Yaani nilikuwa namsaka kweli kwa kweli. Huyu Swala leo kapatikana. Leo nakuja naye hapa uwanjani. Dakika 45 mpaka nenda mapumziko nishampiga goli moja, kipindi cha pili nakuja kumaliza goli la pili narudi. Leo sisi wana Simba tumejipanga, tuko imara. Kuanzia wachezaji, viongozi, wanachama, mashabiki, wote tuko imara. Kwa hiyo game mimi kwangu leo nimekuja uwanjani nakuja kuona, naona kama nakuja kucheza na Namungo. Naona nakuja kucheza kama na Namungo, na jambo langu kubwa sana ni siku ya tarehe 21.
Katika mechi tano ambazo ninyi mmecheza mmepoteza moja. Wenzenu katika mechi tano ambazo wamecheza wamefungwa goli moja tu, hawajapoteza hata mchezo. Huoni kwamba hizo takwimu zinatisha sana?
Sawa ndio wao wameruhusu goli moja, sisi tumefungwa, hiyo sio tatizo. Sisi nani tunaangalia mbele yetu nani kama siku ya leo. Sisi leo tumekaa tumejipanga, tunamtaka Udi na Uvumba, sisi tunataka tumchane leo.
Ukiangalia kikosi chenu kuna baadhi ya wachezaji ambao ni wa kikosi cha kwanza kwa maana tegemeo huenda akakosekana. Hii haikupi mashaka hususan zaidi katika eneo la golikipa ambaye Ali Salim ambaye golikipa namba 3 anaweza akacheza pale. Huoni inaweza ikawa ni hatari, mashuti ya Aziz Ki ataweza kuyamudu?
Ali Salimu ni mchezaji wa Simba. Wachezaji wote ulioona pale kwenye kikosi cha Simba wamesajiliwa, tumewasajili ajili ya kuja kuitumikia Simba. Hiyo sijui kusema eti sijui ni huyu nani, wote wale ni wachezaji wa Simba na wote tumewasajili na tunawaamini. Huyo Ali Salimu, kuna mtu jana nilimwambia mimi kwa naomba huyu dogo bwana mdogo acheze mechi ya Simba na Yanga. Nashukuru Mungu kakisikia kilio changu na leo anadaka, sina shaka naye hata kidogo.
Kuna rekodi miaka 40 iliyopita tarehe 16 mwezi wa 4 Yanga alishinda 3-1. Itajirudia leo hii? Nakutana tena leo tarehe kama leo.
Tusichukulie rekodi, tuangalie mpira jinsi unavyoenda sasa hivi. Hii rekodi tuachana nayo. Wewe unataka kama rekodi kwa mimi Yanga sinishamfunga hadi goli 6, si nimeshamfunga hadi goli 5. Kwa hiyo tuiache, tuangalie leo. Mimi leo nishakwambia bro, naingia uwanjani nampiga goli. Yaani mimi leo naingia nampiga goli 2. Ujue hao wanasema wewe sisi tunaenda leo tunaingia uwanjani tunataka tukatangaze ubingwa mbele ya Simba. Hiyo never never never. Leo mimi naingia uwanjani Simba Sports Club, naenda kuangalia kama navyoenda kuingia uwanjani kama naenda kucheza na Namungo. Sababu tarehe 21 na jambo langu kubwa sana la kuhusu Mwarabu. Yule Mwarabu aje ajipange, mimi hapa leo na Mwarabu akija nampiga goli 4.
Jean Baleke mtu wa kazi.
Huyo mtu ukishamtaja unatakiwa ucheke kidogo. Huyo ni mtu hatari. Huyo mtu ni hatari. Amecheza mechi 14 ana goli 14. Je, angecheza mechi zote sana afikisha hata goli 800 huko. Na mwaka huu anachukua, unaona leo mwaka huu unajua anachukua goli nani, goli bora, usimliona goli bora.
Mbona kuna lile goli la juzi pale Chamazi lile la Aziz Ki hujaliona?
Anachukua yule. Goli gani? La nani? La Aziza. Hasa la Aziza na leo utafanisha na goli la bwana mdogo Baleke. Baleke bonge la goli kapiga kichwa, akarudi akapiga tikitaka. Ile goli bora mimi kwangu sio ile goli la Aziza. Wewe una akili timamu unaenda kumsajili mchezaji anaitwa Aziza Joyce. Mimi siwezi kuwasajili wachezaji majina.
Lakini alishafunga huyo unajua.
Huyo nani Aziza?
Huyo unamtaja wewe kwamba kwa jina hilo Aziz Ki aliwafunga mechi iliyopita akasawazisha goli bonge la bao.
Nani huyo? Nani? Sio Aziza yule. Yule Aziza. Si ndo magoli yake afaulu. Kwani ushamuona amechukua mpira kwa kasi? Mimi sijawahi kumuona zaidi magoli anashinda ya faulu tu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Pamoja.
Haya.